Mkutano wa 20 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC umefanyika jijini Arusha leo, ambapo pamoja na masuala mengine viongozi hao wamekubaliana kuongeza muda zaidi kujadili suluhu ya mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini Uganda, ambapo mazungumzo yalikuwa yanaongozwa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kando na hilo, pia viongozi hao wameteua jopo la wataalamu wa masuala ya katiba ikiongozwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa ajili ya kutoa taarifa ya awali kuhusiana na kuundwa kwa shirikisho la kisiasa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Ben Mwang'onda anasimulia zaidi.
Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliingia ukumbini baada ya kuwa na mazungumzo ya faragha yaliyoanza mapema asubuhi, wakijadili mambo yanayohusiana na ajenda walizokuwa wakizitafutia majibu. Katibu Mkuu wa EAC Liberat Mfumukeko akaeleza makubaliano yaliyofikiwa baada ya viongozi hao kufanya majadiliano ya faragha.
The summit received a report from the facilitator of the Inter-Burundi Dialogue, His Excellency Benjamin Mkapa, former President of the United Republic of
Kikao kimepokea ripoti ya msuluhishi wa zamani wa mazungumzo ya Burundi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa zamani wa Tanzania.
The summit thanked the facilitator for his contribution to the dialogue
Kikao kimeamua kuendelea zaidi na mazungumzo ya mchakato wa mazungumzo hayo ya Burundi.
on the Inter-Burundi dialogue process.
Kabla hajazungumza, Katibu Mkuu Mfumukeko alipata nafasi kuongea mwenyekiti mpya ambaye ni Rais wa Rwanda Paul Kagame.
We have much to celebrate.
Tuna mengi ya kusherehekea, lakini pia ni wakati wa kuangalia maana na maadili ya jumuiya hii ambayo kwetu sisi sote ni muhimu.
It is also a moment on the meaning and value of this community, which
Ni wakati pia wa kushughulikia moja kwa moja changamoto zilizopo na kwa uwazi ili tusonge mbele tukijiamini.
is an opportunity to address whatever challenges exist into the future.
Mapema mkutano huu wa 20 umeshuhudia jaji wa pili mwanamke akiapishwa kuhudumu katika mahakama ya Afrika Mashariki kutoka nchini Tanzania, Sauda Mjasiri.
I, Sauda Mjasiri, do solemnly swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the East African community.
Kando ya hilo, pia Tanzania imeng'aa kwenye mashindano ya kuandika insha ambapo wanafunzi kutoka shule mbili za sekondari wameibuka washindi kwenye mchuano wa mwaka 2017 na 2018. Mkutano huu wa 20 umeshuhudia aliyekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kipindi cha miaka miwili, Rais wa Uganda Yoweri Museveni akimaliza muda wake na kijiti hicho kimechukuliwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame.